Na mimi basi nikikamilisha tu, polisi huko Bungoma wanachunguza kisa ambapo mhisani anasemekana kuanzisha makao ya watoto na baadaye kutoroka bila notisi. Makazi hayo ya watoto ambayo hayakuwa yamesajiliwa rasmi yalikuwa na zaidi ya watoto 70 walioachwa bila mbele wala nyuma. Zakius Mosame, mwandishi wetu wa eneo la Magharibi, ana mengi zaidi.
Majengo haya awali yalitumiwa kama shule ya kibinafsi na baadaye yalipangishwa na watu watatu ambao walidai kumiliki makazi ya watoto wasiojiweza.
Wakawa wananilipa renti. Wakaleta watoto hapa, walikuja na magari, sijui penye watoto walitolewa. Wakaanza orphanage hapa. Mwezi wa 4 mwaka wa 2019, mzungu akatoka Amerika kwa majina Larry Williams. Yeye ndiye alikuwa sponsor wao. Alipofika hapa hakufurahishwa na yale aliona hapa. Alisema ya kwamba wale vijana wanasimamia hapa walikuwa wametumia pesa vibaya.
Baadaye kuliibuka sintofahamu miongoni mwa wasimamizi na hapo mambo yakaanza kwenda mrama. Mkuu raia wa Marekani hakufurahishwa na jinsi wasimamizi wengine walivyokuwa wakifuja fedha za misaada kwa makazi hayo. Raia huyo wa kigeni alitoweka na kuacha watoto hao bila mbele wala nyuma, na sasa wamesalia ombaomba tu.
Sisi as Steve Kaiser Foundation tukaingilia juu tuliona hali yenye watoto walikuwa haikuwa hali mzuri sana, hawakuwa na malazi. Zile manyumba ambazo wanalala ndani zilikuwa madarasa, hakuna vitanda, hawana hata blanketi, hawana manguo ya kutosha. Environment yenyewe pia haikuwa mzuri, security pia si mzuri.
Like, we have not taken any action because we don't know the person. The person is not yet known. Because even Madam Salome doesn't know him very well.
Ningependa serikali imchukulie hatua kwa sababu hawangeleta watoto hapa alafu waniachie mimi nianze kuumia kulea watoto.
Wakazi wametaka serikali kuweka masharti makali kwa yeyote anayetaka kuanzisha makao ya watoto ili kuepuka visa vya aina hii katika siku za usoni. Zakis Masame, NTV, Bungoma.